Je, huenda mahasla na walalahoi wakajipata peke yao na mzigo wa gharama ya juu ya maisha? Suala hili linazidi kuibua hisia mseto kutoka kwa wananchi, huku wengi wakijiuliza ikiwa tabaka la wanasiasa linapania kuketi katika mazungumzo kwa minajili ya masuala yao ya kibinafsi pasi kuzingatia ughali wa maisha, swala lililosababisha wengi kujitokeza kushiriki maandamano. Na ingawa wanasiasa toka pande zote mbili za Azimio na Kenya Kwanza wanashikilia kuwa gharama ya maisha itaangaziwa katika mazungumzo, katika hotuba yake Rais William Ruto alilipa swala la kubuni jopo jipya la IEBC kipaumbele. Sydney Chazima sasa anadadisi swala hili kwa kina.
Kwa wiki mbili, maandamano ya mrengo wa Azimio One Kenya yalichacha, sufuria kichwani, sahani na vijiko mikononi, na sauti za kulilia gharama ya juu ya maisha. Rais alikerwa na picha hizi na kumfanya kufoka kwa kejeli.
Ati njia ya kupunguza gharama ya maisha ati ni kuvaa sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Sasa wewe ukivaa sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga ndio itapungua?
Wananchi walitia nta masikioni na kuzidi kujitokeza kwa halaiki, Raila Odinga akikoleza ujumbe kwamba gharama ya maisha ni sharti ishuke. Mwishoni mwa wiki mbili, Rais William Ruto akajitokeza kimasomaso.
The country's economy has been hit hard at a time when my administration is doing everything possible to salvage the economy from the deep hole where we found it.
Lakini kilichoonekana kupewa kipaumbele ni mazungumzo kuhusu jopo la kuwateua makamishna wapya wa IEBC. Je, swala la gharama ya maisha limepewa uzito na tabaka la wanasiasa au ni matakwa yao kwanza?
Kabla tuende katika kipengee cha IEBC, wananchi wa Kenya maisha lazima yateremke katika maongezi yale ya pale kwa meza.
Hata hii maneno anaongea ni maneno yake, si maneno ya mwananchi, ni maneno yake kujitafutia apate madaraka kama vile alipata wakati wa Kibaki, kama vile alipata wakati wa Uhuru.
Hii mzee hata kama anapigania wananchi, bahati mzuri akipata chakula lazima akule chakula. Hiyo ni lazima kwa kila binadamu.
Na ingawa uongozi wa Azimio unashikilia kuwa ni sharti masharti yao yaangaziwe ikiwemo swala la gharama ya juu ya maisha,
That the regime must take immediate steps to bring back the cost of unga to Kenya shillings 100 as at the time of the election.
wanamrengo wa Kenya Kwanza walionekana kusitasita kuhusu ikiwa mwananchi wa kawaida huenda akasahaulika katika mazungumzo hayo.
Sasa unajua, ukiniuliza hivyo ndugu yangu, unanitia mashakani na wenzangu, sababu unaniambia niseme yale mambo partisan sasa.
Mwisho wa kwisha, Wakenya wanasalia wengi wa matumaini.
Tafadhalini, siku 7 ambazo mmechukua, fanyeni jambo ambalo ni lazima kwa Wakenya, mleteeni Wakenya mambo ambayo yanafaa. Wakenya wamechoka kuuawa, Wakenya wamechoka kufa na njaa.
Sydney Chazima, NTV.